Naye Baba anatupenda, hata leo anatenda mambo makuu. Hauzi bilioni.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. God has done it again. Jesus has done it again. Everybody.
Leo ni birthday ya mtumishi wa Mungu.
Today is the birthday to the man of God.
Na tutamwimbia wote kwa pamoja
And we are going to sing unto him their birthday song.
na tutakata keki kwa pamoja
And we are going to share the cake together.
na wote tutakula keki.
And all of us are going to partake the cake.
Baada ya hapo tutakuwa tunaondoka kwenda kwenye party.
And after that, we'll be on our way to enjoy ourselves.
We are going to enjoy ourselves with our guests. Sema amen.
Amen.
Without wasting our time,
Pasipo kupoteza muda wa ziada, tuungamanishe makofi yetu kwa pamoja kama tunapomkaribisha Balozi.
let us put our hand together as we welcome Ambassador. Happy birthday!
Happy birthday.
Amen.
If you love Jesus, shout for joy.
Kama unampenda Yesu, piga kelele za furaha.
If you love the King of Kings, jump up and shout for joy.
Kama unampenda mfalme wa falme, luka luka juu, pigie Bwana Yesu kelele za furaha.
Jump up and shout for joy. Let me jam your hands together for the oracle of the house.
Tupige makofi kwa ajili ya sauti ya Mungu ndani ya nyumba ya ibada.
Thank you so much.
Asante sana.
You called me this morning
Ulinipigia simu asubuhi ya leo
and you were releasing the word of prayer and blessing
na ukawa unaachilia neno la maombi, ukiniambia, ukinionyesha furaha
and showing me how happy you are to have me celebrate my birthday in your country.
kwa kutokea kusherehekea birthday hii pamoja nanyi.
I was so overwhelmed. I was so overwhelmed.
Nashukuru kwa kweli, nilijawa na moyo wa furaha,
And my wife said I should thank you.
na mke wangu amenituma nikwambie asante.
So I want to appreciate you on behalf of my family
Kwa hiyo nakushukuru kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya kanisa langu, kwa wanangu wote wa kike kwa kiume, wanasema tukushukuru
and on behalf of my church, all my sons and daughters. They say I should thank you because it means you are a carrier of grace.
kwa sababu inamaanisha kweli umebeba neema.
It is only a carrier of grace that will be able to hold me down
Ni yeye tu aliyebeba neema ndo anaweza akanishikilia hivi ili nisherehekee birthday yangu mahali hapa.
to mark my birthday under your roof. God bless you, sir. Let's celebrate one more time.
Mungu akubariki. Tumpigie makofi kwa mara nyingine tena. Tena nimshukuru kila mmoja wenu
For the fact that you are happy,
kwa sababu tu umefurahi.
I'm full of gratitude.
Na mimi pia nimejawa na moyo wa shukrani.
Amen. I want to thank you so much
Amen. Napenda niwashukuru sana sana
for the love you have shown me this few time I've been here.
kwa upendo mlionyonyesha muda huu niliokuwepo hapa.
I want to thank you so much for standing by your pastor.
Napenda niwashukuru mno kwa kusimama na mchungaji wenu.
I want to thank you so much.
Napenda niwashukuru sana.
God bless you. Celebrate God for yourself.
Mungu awabariki. Hebu jipigeni makofi.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
It's all over you. The blessings of the Lord in your life.
Tabasamu, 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 tabasamu. Piga vigelegele wewe. Ah, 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 ah.
He has lifted you.
Ay, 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 ay. Watoto wa The Sniper One Flash ya Rade.
Jesus has lifted you.
Amsha popo wewe. Babu ameonesha advertise hapo. Cheza, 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 cheza.
God has done it again.
Ah, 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 ah.
Jesus has done it again. Everybody, la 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 la.
Ah, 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 ah.
World changer, God's general, and we wish you happy day in the name of Jesus Christ.
Hapo, hapo. Ah, ah, ah. Chezesha mwili wako wewe, mserebukie nabii wa Mungu. Ah, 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 ah.
Jesus has done it again.
Alalalala.
Everybody, la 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 la. Make you na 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 na. Everybody, la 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 la. Oh yeah, na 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 na. Today we celebrate a very special day.
Wapi papa Sniper One? Ah.
For a very special person.
Billionaire Moses Azetu.
A trailblazer.
Ah. Ah.
Shika, shika mshiko. Alala. Ah, Billionaire Sniper One. Spiritual Bazooka.
Happy birthday to you.
Ah.
Happy birthday to you. God has done it again.
Ah.
Jesus has done it again.
Ah.
Make you na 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 na. Everybody la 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 la.
Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah.
Oh yeah, na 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 na.
Wewe.
Everybody la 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 la.
Wewe.
Make you na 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 na. Everybody la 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 la. Oh yeah, na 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 na.
Achia mwili wewe.
It's J made this on the beat.
Ah, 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 ah. Happy birthday to you, Papa Moses Azeto. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Apostle Moses Azeto. Kwa kucheza huku manabii, laana zilizosalia zimemalizika.
Through such a dancing, I know all the curses are broken.
Nabii, tunakufurahia baba wa nyumba. You are so special.
Our Father in the house, we love you.
You are prophet and you are dad.
Wewe ni nabii na ni baba yetu.
Tunafurahi pia kwa wewe kutuletea mgeni.
We are happy as you have brought to us a visitor,
Na tunafurahi nyumba yetu ni nyumba ya wageni.
because our house is always full of visitors.
Kwa wewe kutuletea wageni pia umetutoa level moja na kutupeleka level nyingine.
Such an act of bringing to us a man of God, you have taken us from a lower level and taken us to another level.
Mwaka jana alipokuja maisha ya watu yalibadilika, lakini mwaka huu ni zaidi ya mwaka jana.
I remember the last time when he was here, God did a lot of things, but this time it is beyond the explanation.
Watu wanapiga simu kutoka hata nje ya Dar es Salaam na mikoa mingine, hata nje ya Tanzania, wanathibitisha kile nabii alichokifundisha kuhusu suala la laana na jinsi ya kutoka kwenye laana. Na sisi ni mojawapo wa watu watakao kuwa kubadilika.
We are receiving testimony from all over the world as the man of God teaching us about breaking the curses, things are happening.
Sasa kwa Kichina tunasema ni hao.
In Chinese tunasemaga, how are you? Ni hao.
Zaijian.
Karibu sana. You're welcome.
Bugachi.
You're welcome.
Papa Yaliash.
You're welcome.
Asante sana kwa muda huu. Sasa nikaribishe wataalamu wa kufungua champagne na kukata keki.
I'm going to welcome anyone who is prepared to open the champagne and help us to share the cake.
Okay, wataalamu wetu hapa watufungulie keki. Keki iko vizuri. Kwanza ukitazama huku mbele, nabii yuko kule nyuma, lakini kwa huku mbele,
As you see, our cake is an international cake that is indeed beautiful.
keki ina picha ya Nabii Moses Azeto,
And we have the picture representing the prophet of God, Apostle Moses Azetu.
nabii wa moto.
This is the Apostle Fire.
Hii keki kwa mtazamo
Physically, it looks as if it's just a cake.
haitakiwi kukatwa.
We are not allowed even to cut it into pieces.
Lakini kwa sababu tunasherehekea birthday yako,
But because we are celebrating your birthday,
inabidi tukate.
we are going to cut this cake into pieces.
Karibu.
You're welcome.
Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele. Apostle of Fire. Tunakuruhusu nabii sasa
Now we allow you, the prophet of God,
na wana wa manabii waliokuwepo hapa.
as together with the sons and daughters of the prophet,
Nabii Sniper One akiongoza
together with the father of the house,
kushika kisu. Wanapokwenda kukata hii keki,
as you're going to cut this cake into pieces,
maadui zetu wanakwenda kukatika siku ya leo.
all our enemies are going to be in pieces.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
For the first time, for the second time, and for the third time.
Piga makofi na
Let's Let's give God a shout of praise.
When I look at you, your favor is all over you.
Prophet of fire.
The blessings of the Lord in your life is more than Zechariah, Obadiah, Nehemiah, all of them. Yeah. He has lifted you. He has lifted you. God has lifted you.
Cheza, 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 cheza.
Lifted you. Jesus has lifted you.
Wakina dada mliokuwa meza ya jirani, naomba mtusaidie kufungua champagne na keki imekwisha katwa, tunasubiri tu champagne. Mtufungulie champagne.
Wow.
Piga makofi na vigelegele. Wow! Yes. Yeah. DJ kamata, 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 kamata DJ. Muda huu sasa namruhusu the sniper one.
I'm going to give our Father in the Lord, our Father in the house.
Achukue kipande cha keki.
He's going to take a piece of the cake.
Na apostle wa moto na yeye achukue kipande cha keki.
And we allow also our prophet, the prophet of the fire, please take a piece of the cake. You have to find the big one, please.
Sasa nabii wa Mungu sniper, nyoosha mkono kwa nabii wa moto.
And our father, the prophet Sniper, is going to stretch forth his hands toward the mouth of the prophet.
Nyosha mkono kwa nabii wa moto. Usimlishe.
Not yet, not yet.
Na nabii wa moto nyoosha mkono kwa nabii Sniper.
And our prophet, Prophet Azetu.
Kwa upako wa Sniper, naomba manabii wetu mpishanishe mikono yenu. Kila mmoja akuje mkono wake kwenye mdomo wake, mcross mikono.
So you're going to, please, prophet of God.
Na waruhusu sasa
No, you can't do that.
tusogeze keki taratibu mdomoni. Taratibu mdomoni. Taratibu mdomoni. Stop. Piga makofi na vigelegele. Haya. Sasa nafasi hii iliyokuwepo, the sniper one, baba wa nyumba, atachukua kipande cha keki.
Now Our father, prophet, is going to take a piece of a cake.
Na atamlisha nabii wa moto.
And he straightforward is going to give it to the man of God, Prophet Azetu. Yes, again.
Piga makofi na vigelegele. Yes, kamata DJ, kamata. Na apostle wa moto achukue kipisi kikubwa.
And the apostle of fire, Prophet Moses Azetu, you better take the big one, the big piece. Yeah, for him.
Alafu amlishe baba yetu the sniper one flash ya radi.
Exactly, exactly, like that.
Twende DJ, achia ngoma kidogo. Hapo. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha. Yes. Namna hiyo. Piga makofi na vigelegele. Naomba akina pasta. Pasta wasogee. Pasta. Haya, sasa ni muda wa interpreter wetu na yeye apate keki, wakifuatiwa na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa.
It's too big.
Wazee wa kanisa. Sogea, sogea, sogea. Mapasta kama mpo sogeni. Mama sogea hapa. Weka mstari hapa hivi. Weka mstari hapa, hapa.
Please, let's have a line here.
Hivi. Kila mmoja aingie kwenye mstari aweze kulishwa. Yes.
Ni Mungu. Papa asante, kweli we ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Baada ya kazi lazima utakite, uburudike, jiachilie. Ila usisahau, si kwa nguvu zako, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Tena si ya hatia, spend your money, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Hata ukikosa, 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 yeye, sema asante, kweli we ni Mungu. Na ukipata, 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 yeye, sema asante, kweli we ni Mungu. That's where drive is supposed to pass. You not supposed to lack. You supposed to back. Imana oye na bambo supposed to hammer. He's supposed to hammer, oh. He's supposed to make a move. Ila usisahau, si kwa nguvu zako, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Tena si ya hatia, spend your money, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Hata ukikosa, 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 yeye, sema asante, kweli wewe ni Mungu. Na ukipata, ukipata, ukipata,
DJ kamata. Shughuli ya kulisha keki imekwisha kukamilika. Kipengele kinachofuata ni kipengele cha champagne.
Now we are going to share the champagne.
Oh, Papa asante, kweli wewe ni Mungu. Papa asante, kweli wewe ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize.
Usinywe champagne, usinywe.
Lazima utakite, uburudike.
Yes, DJ Kamata. The Sniper One na Nabii wa Moto.
The father of the house, and together with Prophet Azetu,
tuinue glasses zetu juu.
We're going to lift up our glasses of champagne.
Na wana wa nabii pia huku muinue glasses zenu juu.
And even the sons of the daughters of the prophet.
Naomba manabii wagonge cheers.
And let's have a cheers.
Cheers mara ya kwanza.
The first time.
Cheers mara ya pili. Mbona sisikii shangwe na vigelegele?
And for the second time.
Mara ya tatu achia cheers. Na wewe huku gonga cheers za hewani.
And for the third time. And we can do the same.
Gonga cheers hewani na nabii. Tunywe champagne. Sherekea, cheza. DJ tubadilishie wimbo.
Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa, mbingu za kuinuliwa. Walizoea kuona nateseka na majina mabaya wakanipa. Kweli nilikinywea kikombe cha maneno yao, mimi nikonde. Jamani, Mungu ni wa kwetu sote, nilipomwita naye akaitika, kwa mambo mazuri naye kanishangaza, kanipa maisha sunona na nenepa. Sifiki mbali, hapa ni wapi? Si waliona donge, Yesu si mwachio. Jamani mbingu, jamani mbingu, jamani mbingu, mbingu za mafanikio, mbingu za kubarikiwa, mbingu za kufanikiwa,
Mbingu za kuinuliwa.
Okay.
Wakiona mwanzo, Mungu anapanga mwisho. Futa machozi, usiogope vitisho.
Yes, DJ Kamata. DJ Kamata.
All right, let us put our hands together.
Hebu tupige makofi yetu kwa pamoja.
We just want to appreciate God for this great moment.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu wa pekee.
It is just the grace that he has turned the 48 years
Na ni neema mpendwa kufikisha miaka 48 tokea alipozaliwa Kwa mara ya kwanza.
since he was born for the first time. God has given us grace to celebrate together with him.
Mungu ametupa neema kusherehekea pamoja na yeye.
So my brother, this is just I myself with my sons and daughters.
Ndugu yangu, hiki ni pamoja ya mimi na wanangu.
We just wanted you to know that we love you.
Tulitaka ujue ya kwamba tunakupenda.
And my sons and daughters are the one have done this one for you.
Na wanangu ndio ambao wameandaa haya yote.
And I just want to appreciate you all.
Na napenda niwashukuru wote.
Right now,
Sasa hivi
I just want to let you know that we love you.
Nataka tukufahamishe ya kwamba tu tunakupenda.
Me as your brother, you know I'm very proud of you.
Mimi kama ndugu yako unajua najivunia sana kuwa na wewe.
It is not by coincidence
Najua kabisa si kwa bahati mbaya
that you have celebrated your 48 years here.
tumesherehekea birthday yako ya kutimiza miaka 48.
But it is just only by the grace of God.
Ni yote yamewezekana kupitia neema ya Mungu.
So what I just wanted to say as your fellow prophet,
Lakini nilichotaka kusema kama nabii mwenzako,
that I just want to speak the word of blessings upon your life.
nataka tu nitamke neno la baraka juu ya maisha yako.
And then I will hand over the microphone to you in a 1 to 2 minutes.
Alafu nitakupatia pia kipaza sauti kwa dakika chache.
You just give the word of remark.
Na utamke neno lolote la shukrani.
May you raise your hand up to prophet.
Hebu nyosha mikono yako kuelekea kwa nabii wetu.
Our Heavenly Father, we just want to thank you.
Baba yetu wa mbinguni, tunapenda tukushukuru.
It is just by your grace that this is the second time your man has stepped on this altar.
Yote haya ni kwa neema yako. Tazama, hii ni mara ya pili mtumishi wako amekanyaga madhabahuni hapa.
When he came last year, you used him in a very mighty way.
Alipokuja mwaka jana, ulimtumia katika namna kuu na ya kushangaza.
And for this time around, you have made it in 12 levels.
Na tazama wakati kama huu tena umefanya zaidi ya viwango 12.
And what can we say again before you?
Na tuseme nini tena mbele zako Baba?
You have given us to see your grace upon his life
Umetupa neema kuona neema yako juu ya mtumishi wako
in order to celebrate together with him.
ili tuweze kusherehekea pamoja na yeye.
We have stood on this altar.
Tumesimama madhabahuni hapa.
I, as the mouthpiece of you,
Mimi kama kinywa chako,
I just want to decree many years of honey and milk to my brother.
nataka nitamke miaka mingi ya maziwa na asali kwa ndugu yangu,
That whatever you created him to become,
ya kwamba chochote ulichomuumba awe, akawe.
let him become. As we have celebrated his birthday on this altar,
Kama tulivyosherehekea madhabahu yake kwenye birthday yake kwenye madhabahu hii,
add more 52 years, so he can have 100 years on the earth.
muongezee miaka mingine 52 zaidi, ili atimize miaka 100 hapa duniani.
I decree blessings in all the areas of your life.
Natamka baraka katika maeneo yote ya maisha yake,
You with your wife, with your children, with your sons and daughters, with your ministry, with your ministry.
yeye pamoja na mke wake, pamoja na watoto wao, kwa wanao wote wa kike na wa kiume, na huduma yako pia.
You have showed us love.
Umetuonyesha upendo.
Let us our love be poured upon you.
Upendo wetu pia ukaongezeke juu yako.
I decree that we still fly like an eagle.
Ninatamka hili ya kwamba tutaendelea kupaa juu kama tai.
God will protect you from the snares of your enemies.
Mungu ataendelea kukulinda na mitego ya maadui zako.
And from today, I decree as your prophet, anybody who will stand against your life,
Na leo ninatamka pia kama nabii, yoyote atakayesimama kinyume na maisha yako, atakufa kwa moto.
he will die by fire. And that person will take any judgment.
Na huyo mtu atachukuliwa na
As I decree that the angels of this altar
natamka malaika wa madhabahu hii atakupigania zaidi.
will fight for you more. Thank you, Lord, because you have done it.
Asante Bwana, kwa maana umetenda.
In the precious name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Go and be rich.
Enenda na ukawe tajiri.
Go and be wealth.
Enenda na ukawe mwenye mali nyingi.
Go and make everything. Your brother loves you.
Kila kitu kwako kikafanikiwe. Ndugu yako anakupenda.
Happy birthday once again. 1, 2, 3, 4. Tuimbe happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday, dear Zetu. Happy
How old are you now?
How old are
How old Apostle Zetu?
how dear
How old are you now?
how. Now from here, I just want to give you this microphone.
Wacha nimpatie kipaza sauti.
And then after there, he is going to release the blessings upon us.
Baada hapo ataachilia baraka juu yetu.
And we will live here.
Alafu tutaondoka hapa.
And we are, me and some of my sons and daughters, we are taking him out for dinner.
Mimi na baadhi ya wanangu wa kike, wa kiume, tunampeleka mahali akale chakula cha jioni.
So my brothers and sisters who are watching us all over the world, my Ogas, I'm together with the Oga.
Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnatuangalia kwenye mataifa mbalimbali duniani, my oga pamoja na oga wangu, kabla sijampatia kipaza sauti,
And you know one thing before I give him the microphone, people knows that I'm a Nigerian.
watu wanajua mimi ni Mnigeria.
Or exact 100. Do I look like Nigeria?
Yani, yes, exactly.
Oh, achana mambo yako bwana. Okay, you're welcome. Let us put our hand together to my brother.
Tupige makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ndugu yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am overwhelmed.
Yaani nimegubikwa na furaha.
I am really, really happy.
Kwa kweli nimefurahi mno.
I want to thank my brother
Napenda nimshukuru ndugu yangu
for going out of his way
kwa kufanya mengi kwa namna hii ili tu chereko chereko hizi ziwepo.
to put this celebration together. It means a lot to me.
Kwa kweli hiyo ina maana kubwa sana kwangu.
It means a lot to me.
Hilo lifanya lina maana kubwa sana kwangu.
I'm so happy.
Nimefurahi mno.
I'm so excited that I'm alive today to clock 48
Nina furaha sana ya kwamba leo niko hai, nimetimiza 48 kwenye madhabahu yake.
on his altar. I want to thank you
Napenda nikushukuru
for standing by him and for supporting this light celebration.
kwa kusimama na mtumishi wa Mungu na kwa kuunga mkono sherehe hii.
The Lord will bless you.
Mungu awabariki, Mungu awaongeze.
The Lord will increase you. Thank you, Irene.
Asante Irene na ndugu yetu pale na wachungaji wote, Mungu awabariki.
And my sister here. God bless you. And all the pastors, the Lord will bless you. I am happy with you. And I said, I love you.
Nimefurahi sana kwa ajili yenu na nawapenda mno.
Thank you for this celebration.
Asanteni sana kwa ajili ya sherehe hii.
God bless you. Lift up your hands as you have come to celebrate me.
Mungu awabariki. Inua mikono yako juu kama ulivyokuja kunisherehekea
In the days where you need men to celebrate you, may God raise men and women and plant them around you to celebrate you.
katika siku utakayohitaji watu wa kusherehekea. Mungu ainue watu wa kusherehekea katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. My God and the God of my Father will bless you.
Mungu wangu na Mungu wa babangu akubariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. God bless you.
Amen.
Amen. Please let us take with our committee. Wapi, wapi, wapi kelele?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. God, He has lifted you. God has lifted you. Lifted you. Jesus has lifted you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. God has done it again. Jesus has done it again. Everybody, la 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 la. Make you na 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 na. Everybody, la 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 la. Oh yeah, na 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 na. I call you a trailblazer.
Oh. Punga, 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 punga namna hii. Mpungie na namna hii. Yes.
Tunaye Baba anatupenda, hata leo anatenda mambo makuu. Hauzi bilionea katu hatutoregea.
Haki ya Mungu warai tumepewa na Mungu, kiukweli wewe Baba tumepewa na Mungu. Baba unayejali watoto wako na ulali unapambania hatima za watu. Wenye matatizo Baba unafungua, wenye shida Baba unasaidia wote, hauna ubaguzi. Namwomba Mungu akuzidishie maisha marefu. Joshua Makoneko, Sniper One, maadui zetu.
Nimekuja hapa leo
Come here today.
Na tumefurahi.
We are happy.
Mimi kama baba
I, as a father,
nilikuwa na share na rafiki yangu.
as I was sharing together with my brother,
Mara nyingi nimekuwa nawafundisha
most of times I've been teaching you
ya kwamba mafanikio wa nabii yeyote
that when it comes to prosperity to any man of God, a prophet,
na uzuri na ustawi wa nabii yeyote
the beauty and the growth of any prophet
upo kwa wana waliomzunguka,
is hidden among the people who surrounds you.
Na hicho ndio Isaka alikijua,
That is what Isaac knew before.
Na Isaka akaona kabla hajafa,
And before he died,
akaona alikuwa na mali zaidi ya baba yake,
he had a lot of properties more than what his father had.
lakini alikuwa anataka kugawa urithi wa kudumu,
And he wanted to give out an inheritance.
Na alijua kwamba ana mwana ambaye akiongea naye,
He knew that he had a son who's every time when he talked to that son,
we just take immediately the step,
atachukua hatua hapo hapo,
and he ordered him to go and do whatever.
na akamwambia aende akatengeneze chochote ambacho anamwagiza,
That after there he will have to be blessed spiritually.
ili baada ya hapo aweze kubarikiwa.
So I just want to let you know,
Kwa hiyo nataka tu nikufahamishe
for you in general, all of you in general,
ninyi wote kwa pamoja,
you have really touched my heart
mmegusa moyo wangu sana
for everything you have been doing.
kwa kila kitu ambacho mmekuwa mkifanya.
I just want to let you know that I'm very proud of you.
Nataka tu niseme najivunia ninyi,
I, as your father, I just want to let you know that I'm really delighted.
mimi kama baba yenu, na nataka niwaambie kwamba nimefurahi sana
And for this action,
kwa kitendo kama hichi.
I wanted just to say that it is the beginning
Nataka niseme kwamba ni mwanzo
of us for us, for God to take us in another level.
wa Mungu kutupeleka kwenye viwango vingine.
So it might be seen like it is very little,
Inaweza kaonekana kama ni kidogo sana,
but what we have done is not little.
lakini mlichokifanya sio kidogo.
So I just want you to let you know that I'm very proud of you.
Nataka tu niwafahamisha kwamba najivunia kuwa na nyinyi kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu.
Indeed, from the bottom of my heart. And my God
Na Mungu wangu
is going to grant you anything good you need in your life.
atakwenda kuwapatia chochote kilicho chema mnachohitaji kwenye maisha.
And what you are going to get in the reward of VIP.
Na mtakachokwenda kupata itakuwa ni thawabu ya.
I've told God that I've refused, the local reward to my people.
Nimemwambia Mungu nimekataa thawabu za kienyeji.
So it is not in vain.
Kwa hiyo haya yote sio bure.
My heart is very pleased and very happy of you.
Moyo wangu umefurahi sana. Nimewafurahia mno.
I'm repeating again, for your readiness,
Narudia tena kwa utayari wenu,
that you can, me as your father,
mimi kama baba yenu,
when I speak anything, I order.
ninapoongea chochote na kuamuru chochote, ninachohitaji tu ni hatua ichukuliwe na nione matokeo.
What I need is the action to be taken and to see the result. And even when the results won't come out,
Na hata kama matokeo yasipotokea,
but the step has been taken,
lakini wapo watu ambao wamechukua hatua.
that is the pride or proud of the Father,
Hiyo ndio furaha au majivuno ya Baba,
that we can work on something and maybe out of our power, we do not get into it,
ya kwamba tunaweza tukafanyia kazi jambo na labda kupitia nguvu yetu tunaweza tusifike hapo, lakini tumechukua hatua,
but we have taken the action. And the faith without action, it is dead.
na tunajua imani pasipo matendo imekufa.
So what you have done, everything has come out.
Kwa mlichokifanya, tazama matokeo yote ni haya.
I know my brother is very happy.
Namjua ndugu yangu amefurahi sana.
And what we have done in even in the image, it is very good.
Hata kile ambacho tumekifanya kwa picha huko nje ni kizuri sana.
So I just want to beseech you guys
Naomba niendelee kuwasihi wapendwa,
that we have to do it more and more and more and more and more.
hebu tufanye zaidi na zaidi na zaidi.
We do it more and more, and where we failed,
Zaidi pale tuliposhindwa
we will have to raise up more.
Tuinue kiwango zaidi.
We won't remain where we fell down.
Hatutabaki pale tuliposhindwa.
But you have done it to the best.
Lakini mmefanya kwa ubora.
And I just want to appreciate you guys.
Na napenda kuwashukuru sana.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Now, for us to come here,
Sasa sisi kuja hapa,
this is a VIP place.
Hapa ni mahali pa waheshimiwa.
Yeah, VIP place. For example, tomorrow if you come here and Sunday, it is full pack of whites.
Kwa mfano ukija hapa kesho Jumapili, Wamejawa na wazungu.
White all over, even to get these seats.
Kila mahali.
Every time since morning up to the night.
Kuanzia asubuhi mpaka usiku.
So, if you want to be a VIP person,
Kwa kama unataka kuwa mtu wa kiheshimiwa zaidi,
you have to make sure that you are getting familiar with the place like this one.
Hakikisha unafahamu sehemu kama hizi.
Kwa hiyo nataka mindset zetu zibadilike, tuwe na akili ya VIP, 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 VIP.
So I want our mindsets to change.
And God will only bless you
Na Mungu atakubariki
according to how you have set yourself.
kulingana na jinsi ulivyojiweka.
Si ndio watoto wa baba? Kwa hiyo ni maombi yangu kama baba yenu,
So this is my prayer as your father.
Mungu awabariki.
May the Lord God bless you.
Paulo aliwaambia Wafilipi, na Mungu wangu atawajazeni
And this is what Paul said to Philippians, that my Lord will fill you
kila neno jema na kila lolote jema mnalohitaji
with every good thing you need according to the riches.
kwa utajiri. Kwa nini anasema utajiri?
Why is he saying according to the riches?
Mungu ni utajiri.
God is rich.
Anasema awajaze kwa utajiri uliopo ndani ya mwanaye Yesu Kristo.
May the Lord God bless you according to the riches in Christ Jesus.
Kwa jiandaeni kupanda ndege,
Prepare yourself to board planes.
jiandaeni kujenga majumba,
Prepare yourself to build houses.
jiandaeni kuendesha magari za maana, na jiandaeni kufanya biashara za maana.
Prepare yourself to build and to drive cars. Prepare yourself to do international business.
Hakuna atakayekuwa na uwezo wa kuwadondosha
No one will be able to bring you down as long as your father is here.
maadamu baba yenu yupo. Na tufanye hivi na kuzidi na kuzidi.
And let us do this more and more and more.
Ukisikia la mgambo limelia, ujue kuna hiyo imeenda.
Inaweza
Si ndio? Kwa hiyo anytime ukisikia la mgambo limelia, ujue kuna jambo. Si ndio watoto wa baba? Kwa hiyo mimi nawapenda na nawashukuru.
I love you all and I thank
Let us put our hands together to welcome them.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm really, really happy
Nimefurahi sana
for this executive treat.
kwa ajili ya matendo haya ya kiheshimiwa mlionionyesha.
And I want to thank God for my brother
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu
for this selfless sacrifice.
kwa ajili ya jinsi ambavyo amejitoa namna hii pasipo kuangalia gharama aina yoyote.
He has really covered up.
Kweli
He has really covered up
amefunika vingi,
for what I would have missed at home if I was at home.
yaani kama ningekuwa nyumbani,
And I'm not taking this for granted.
kwa kweli sichukulii kwa kupuuzia.
From the bottom of my heart, I'm happy
Kutoka kwenye moyo wangu nimefurahi
and I'm grateful.
na nafurahi sana.
And I also want to say,
Naomba niseme pia,
those of you who have been privileged to be here,
wale ambao mmepata upendeleo wa kuwepo hapa,
you should know that it's a privilege.
jueni ya kwamba ni upendeleo,
And your father has a special place in his heart for you.
na ndani ya moyo wa Baba mna nafasi maalum,
That is why he selected you to be here.
na ndio maana amewateua mwepo hapa.
So you must not take that honor for granted.
Kwa hiyo msichukulie heshima hii kwa mzaa mzaa.
Like Jesus, he has three sets of disciples,
Kama vile Yesu alikuwa na kundi la kwanza la watatu ambao ni wanafunzi
which is James, Peter, and John.
Yohana, Yakobo na Petro.
And then after that, he has 12.
Na baada ya hapo alikuwa na 12,
After that, he has 70.
na baada ya hapo alikuwa na 70.
So there are places he wants to go, he cannot go with the 12, he carry just the 3.
Kwa hiyo kuna mahali alikuwa anatakiwa kwenda anabeba watatu,
And the places he will not go with the 70, he carry the 12.
na kuna mahali anatakiwa kwenda anawabeba 12,
And there are places he doesn't send the 12, he sends the 70.
na kuna wakati anawatuma wale 70 badala ya 12.
So for me, you are privileged and you are honored
Kwa hiyo Ni heshima na ni upendeleo wa hali ya juu
to be enlisted to come fix together with the prophets.
kuwa na nafasi ya kula pamoja na nabii.
It's a clear indication in the realm of the spirit that your level has changed.
Ni kiashiria cha wazi ya kwamba viwango vyenu vimebadilika.
It also means that your table has changed.
Inamaanisha pia meza yenu imebadilika.
It also means that your clique has changed.
Inamaanisha pia miunganiko yenu imebadilika.
So don't take this for granted.
Kwa hiyo tusichukulie nafasi kwa kupuuzia.
Be happy about it.
Tuifurahie.
And I want to say thank you, God's servant, for bringing your sons and daughters here.
Naomba niseme asante mtumishi wa Mungu kwa kuwaleta wanao mahali hapa.
That is one of the quality of a father.
Hizo ndo moja kati ya sifa za baba.
A father is the one who exposes his children to the life of the class, of high class.
Baba ndiye anayehusika kuwaonyesha watoto viwango vya maisha jinsi vilivyo.
So God bless you so much.
Kwa hiyo Mungu azidi kumbariki baba.
As we eat and dine together, it's my prayer that your class will change,
Kama tunavyokula na kushiriki pamoja, ni maombi yangu kwamba viwango vyako vibadilike, makundi ya watu pia yabadilike,
your company will change, and your association will change.
na wale unaojumuika nao pia wabadilike.
But then don't take this for granted.
Kwa hiyo tusichukulie kwa kupuuzia.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen. Let us hold our hand together.
Tushikamane mikono yetu kwa pamoja.
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
baraka zako zinadumu milele.
your blessing lasts forever.
Nasema wana ni fahari
Sons are the prides of the father.
ya baba yao. Hawa ni wanangu,
These are my sons.
uliona naweza nikawachunga
You knew that I can pastor them,
na ukanikabidhi wao,
and you commit them unto my hands.
na wao waliona mimi nafaa kuwa baba yao
You knew that I fit to be their father,
na ukawaleta kwangu.
so you brought them unto me.
Hakuna baba anayemchagua mtoto
Father does not choose a son,
na hakuna mwana anayemchagua baba.
whether the son does not choose a father.
Ni wewe ndio umenichagulia hawa.
You chose these people for me.
Unajua kila mmoja ulivyomleta
You knew how you brought them.
na mpaka sasa ulipomfikisha.
Until now, the far you have brought them.
Baba, najivunia watoto hawa.
My pride is within them.
Nimekuwa na maombi ya muda mrefu nikilia mbele zako
I've been praying for them before you,
ya kwamba nipate wana ambao watasikia sauti yangu kwa haraka
that I may have sons and daughters who hear my voice,
na watafanya vitendo vya haraka kama ninavyopenda ifanyike.
who will have immediately obedience.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii
Whosoever receive a prophet because a prophet will receive a prophetic reward.
anapokea thawabu ya kinabii. Baba, asante.
Father, I thank you.
Naomba ya mafuta uliyonikabidhi
I ask you for the anointing that you have given me.
ifanye kazi juu ya kila mmoja kwa ukubwa.
Let the anointing work upon each one of you.
Viwango vyao vimebadilika kuanzia leo,
From today, their dimension is changing.
hata maono yao yamebadilika na level zao zimebadilika.
Even their vision is changing. Even their levels are changing.
Wamefanya kazi chini ya mafuta haya kwa nyakati zote kwa utimilifu na utiifu,
They have worked under this anointing in all season, in and out of time.
na ilipofika kumpokea mtumishi wako
When it was a moment to receive your servant,
wamefanya na zaidi na zaidi.
they did beyond the measure.
Kila nilipowakimbilia na nikawapa maelekezo,
Every time when I was calling them to act upon and giving them instruction,
hakuna chochote walichokuja kudai kwangu.
they never came to me complaining.
Waliniambia, Baba, tumeshatimiza,
They say to me that they have done it.
na wewe naomba watimizie kila moja hitaji la moyo wake.
God, I ask you to give them their heart desire
Wanatimiza kwenye mafuta yangu,
as they have done towards this anointing.
naomba uwatimizie
I ask you to do unto them the same.
na wafanyie kwa ukubwa, wala sio kwa udogo.
Do unto them great things.
Hawa ni fahari yangu.
In them I rejoice.
Kama tulivyokaa kwenye meza za VIP,
As we have seated here in a VIP,
wapeleke kwenye VIP zao
take them in another dimension,
kwa namna isivyokuwa ya kawaida.
in an amazing way.
Hamtakosa pesa maishani mwenu, na sio pesa tu, pesa za mamilioni na mabilioni.
You will never lack money in your life. You will have millions and billions.
Hamtakosa fursa maishani mwenu.
You will never lack opportunities.
Mmegusa mafuta, mmegusa hatima zenu.
You have touched the anointing. You have touched your destiny.
Nawaombea mfanye na zaidi na zaidi,
I pray for you. May you do more and more
na muwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa.
and be ready in or out of season.
Kama mlivyompokea nabii wa Bwana,
As you have received the prophet of God, you have received your destiny.
mmepokea hatima zenu. Kama mlivyomhudumia nabii wa Bwana,
As you have served under the anointing of the prophet, you have served your destiny.
mmehudumia hatima zenu. Atakapopaa kwa ndege kurudi, kila mmoja atapanda ndege na kwenda sehemu anapotaka.
As he's going back by plane, everyone is going to board a plane going for an international trip.
Mwende mkafungue biashara kubwa, mkajenge majumba makubwa, mkaendeshe magari mazuri,
Go and open international business. Go and build mansions. Go and drive good cars.
watoto wenu wasome mpaka Ulaya, na mahitaji yenu yote Mungu awape.
Your children will go abroad and study. May the Lord God give you your heart desire.
Nimewabariki kwa mafuta yangu katika jina la Yesu.
I have blessed you with the anointing in Jesus' mighty name.
Moyo wangu umefurahi.
My heart is happy.
I love you.
I love you.
Thank you very much. Now, I'm going to cut the cake. Eh?
Tunakwenda kuikata keki
Once again, as a family,
kama familia.
we just want to celebrate the gift of God upon your life.
Nataka tusherehekee kipawa na karama ya Mungu juu ya maisha yako.
And at the same time, we are celebrating the grace of God upon your life.
Na wakati huo tunaisherehekea neema ya Mungu juu ya maisha yako.
You know, to turn 48 years is not a game.
Kufikisha 48 si mchezo.
And it is costing the grace of God upon our life.
Inagharimu neema ya Mungu tu.
So we just want to celebrate once again with you.
Kwa hiyo nataka tusherehekee pamoja na wewe tena.
And I hope that this cake we are going to have it here all.
Na tutakwenda kushiriki wote hapa.
So now cut the cake. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Wa Sniper One Fresh Alade. Haya, nyanyua mikono juu namna hii, nyanyua mikono juu namna hii. Tunachota baraka sasa, twende wote, twende wote, chota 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 chota.
Mwaka wangu, mwaka wangu. Hatuamini katika kushindwa, ni mwaka wa kuyafanya makubwa. The Sniper One ametuambia huu ni mwaka wa kufanikiwa. Huu mwaka lazima tajenga biashara, lazima kufanya, kuendesha gari, kumiliki pesa na ya kondoa, shetani tamtesa, yani paka shangae. Huu mwaka nitayafanya mambo, mevunjwa mipaka na mimi nivuke ng'ambo. The Sniper One anatupambania, usiku halali anatuombea, tuwe na afya tufanikiwe, familia zetu ziwe salama, uchumi wetu uwe imara, wokovu wetu uzae matunda. Asili yetu hatuamini kushindwa, asili yetu hatuamini kushindwa, asili yetu hatuamini kushindwa, asili yetu sisi sadaka, asili yetu sisi utoaji, asili yetu sisi utoaji, asili.
We have a little present.
Kwa tuna zawadi kidogo.
We are thinking of what to buy after buying the cake and taking you out for dinner.
Tunafikiria nini cha kununua baada ya kununua keki na kupeleka dina.
But my sons and daughters just agreed that, okay, let us put something little in the envelope
Wakasema waweke chochote kwenye bahasha
as our present to you.
kama zawadi yetu.
Watoto wa The Sniper One, Fresh Aladi, nabii wa makombora Tanzania, hakuna adui wa kutukumbatia. Watoto wa Sniper One.
Asanteni sana. Now, may you speak word of blessings upon them as they are only this month.
Sasa
Let billions come to them.
Hallelujah. May the Lord cause this seed to speak for you.
Mungu asababishe sadaka hii iongee kwa ajili yenu.
This seed will speak for you.
Iongee kwa ajili yenu.
I receive it with thanksgiving in Jesus' name.
Sadaka hii iongee kwa ajili yenu.
My God bless you.
Mungu awabariki.
God will cause you to live long.
Mungu atawasababisha muishi siku nyingi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You will not die young.
Hamtakufa katika udogo kwa kunisherehekea kutokea kanisani mpaka mahali hapa na kwa kunipa zawadi hii.
For celebrating me from the church to this place and for giving me this gift, I receive it with thanksgiving.
Na washukuru kutoka moyoni mwangu.
And from the bottom of my heart, all that you desire in life, may my God the God of my fathers, bless you and give you your heart desire in the name of Jesus Christ.
Yote mnayotamani kuyapata kwenye maisha, Mungu wangu na Mungu wa baba zangu awabariki, awape haja za mioyo yenu katika jina la Yesu.
All that your heart desire, especially those who trust God to travel out of the shore of this country.
Yote ambayo mioyo yenu inatamani, hasa nyinyi mnaomwamini Mungu kusafiri nje ya nchi, naombea milango ya kimataifa kufunguka.
I pray for international openings. I pray for international openings. You will make money to make your father proud.
Mtatengeneza pesa ili kumfanya baba ajivunie, mtatengeneza pesa kumfanya nabii wenu ajivunie katika jina la Yesu.
You will make money to make your prophet proud. In the name of Jesus Christ. Thank you, my Father.
Asante baba yangu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Yes. Yes.
Okay.
Sniper waniyo. Baba Joshua Makondeko, nabii wa makombora. Mtoto wa Mariamu anatupigania, Joshua Makondeko anatupambania. Mtoto wa Mariamu anatupambania. Oh, Joshua Makondeko step wani baba, yani step wani baba anatuombea. Mtoto wa Mariamu anatupigania. Amini sana kwa madhabahu ya baba, jitoe sana kwa madhabahu ya baba, omba sana kwa madhabahu ya baba. Weshika neno, tenda neno, kimbia na neno la baba yako utafanikiwa sana. Hatuamini katika kushindwa, Gathering of Eagles tunaamini kushinda. The Sniper wani anatupambania, usiku halali anatuombea. Acha mazoea, inuka kazana, kwani maisha ni kupambana. Kwa mafuta ya baba tutatenda mambo makubwa sana. Asiri yetu sisi sadaka, tuna imani itatupandisha. Gathering of Eagles, hatuna mashaka. Oh, huu mwaka kama eagle nitaruka, nifanye mambo makubwa, nitaruka kiuchumi, nitaruka kiafya, nitajenga na nyumba,